Kwa Profesa Kobia akiwa chairman wa NCIC, sidhani kwamba ana akili fupi kiwango cha kwamba anakosa kujua majukumu yake ya tume anayoiongoza. Tunajua ni mtu aliye na tajriba, lakini yale maneno anayoyazungumza hivi sasa siyo yake, ni ya wale madikteta. Lakini tunataka tuwaambie, mutajua hamjui. Maanake Wakenya hawatanunua uoga, na hata mkiwapea bure hawatachukua, kwa sababu tayari wameshajipanga na hawapangwingwi. Mnapozungumzia terminology kama hatupangwingwi, msisahau kwamba kuna mtu anayetumia ya kwamba kila Mkenya ama vijana washike bunduki na risasi, na akisema fire, hao vijana watafire. Kwa hivyo mnapojipanga huko, mjue ya kwamba Wakenya tayari wameshajipanga na hawapangwingwi. Mimi Aisha Jumwa sipangwingwi, Muturi hapangwingwi, Ruto hapangwingwi, Musalia Mudavadi hapangwingwi, Mheshimiwa Papa wa Roma Weta hapangwingwi. Yaani jamii ya Kenya Kwanza haipangwingwi na Mkenya hapangwingwi. Kwa hivyo kwa hayo mengi machache, na kama alivyosema party leader wa Democratic Party ya kwamba tunajua hata yule ambaye analia akiwa nyuma ya curtain, si kwa mapenzi yake, roho yake bado iko hapa Kenya Kwanza. Sisi wote tunawakaribisha, mazungumzo yaendelee, tulete Kenya pamoja, kwa sababu tunasema hatupangwingwi na tunajipanga kwa sababu ya Wakenya kuhakikisha kwamba pesa mfukoni na kazi ni kazi, na tunamaliza kazi hii mapema kwa sababu tumejipanga na hatupangwingwi Kobia.